Mtazamaji, imebainika kuwa wengi wa wazazi kutoka kaunti ndogo ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wameyatelekeza majukumu yao, hatua hiyo ikilemaza juhudi za serikali na wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la nane kujiunga na kidato cha kwanza 100%. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Makokha Pati Mamai na taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya hafla iliyowaleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali kujadili chanzo cha wengi wa wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la nane kutojiunga na kidato cha kwanza, mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za msingi kaunti ndogo ya Cheptais Bi Catherine Kones amedokeza kuwa wengi wa wazazi wanawatumia wanao kama kitega uchumi, hatua ambayo inawalazimu wengi wao kutoendelea na masomo yao baada ya darasa la nane.
Katika mlima huu wazazi wengi wametumia watoto kama kutega uchumi. Watoto wanatumika kubeba kuni kutoka mlimani, kutoka forest, kuleta sokoni hapa Cheptais ili waweze kuuza na wapate cha siku. Hii imefanya watoto wengi kuacha shule kwa sababu mtoto akijua pesa mapema si rahisi kuendelea na masomo. Na kama walimu tunaona ya kwamba tunapoteza kwa sababu tunatarajia tuwe na watu ambao watakuja kureplace sisi. Lakini ikiwa hao watoto hawaendelei na masomo, inamaanisha the future of our community is dead. Otherwise, leo tunataka kushukuru Africa Sees Africa kwa sababu walitusaidia kujua watoto mpaka tunajua wale hawajaenda shule.
Kwa upande wake Bi Beatrice Kimachas ambaye ni mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za upili kaunti ndogo ya Cheptais akitoa wito kwa serikali kufanya kila juhudi kuimarisha miundombinu shuleni.
Tuko hapa leo Vocational Center kujadiliana sababu ambazo zinafanya wanafunzi wasitransit kutoka primary mpaka secondary 100%. Kuna challenges kadha wa kadha. Challenge kubwa sana ni parenting. Mzazi inafaa atilie mkazo watoto waende kusoma, lakini unakuta mara nyingi wazazi wanavivia, wanawacha watoto nyumbani wakihangaika, wakifanya mabiashara duni, wakipoteza wakati. So ni maombi yangu kwamba serikali iingilie kati, ihakikishe kwamba watoto wanapomaliza level moja wa kwenda kwa ingine wawe kama wamefuatwa kabisa kwenda the next stage. Jambo lingine ni kwamba infrastructure kwa zile shule especially high school ambapo watoto wanapelekwa inatakana ijengwe, kwa sababu hata ile percentage ndogo ya watoto ambao wameenda wametransit kule wanaenda kuna challenges, wako overcrowded, walimu hawatoshi, vitu vingi haviko sawa. So in as much as the government inajaribu kusema kwamba watoto wa transit wote, inatakana wa prepare pia kule wanaenda ili wafundishwe vizuri.
Mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kaunti ya Bungoma Wilson Koros akihoji kuwa ripoti hiyo imeweka wazi chanzo cha wengi wa wanafunzi kutojiunga na kidato cha kwanza, huku Bi Dolphin Otieno kutoka shirika la Zizi Afrique lililotoa ripoti hiyo akiwataka washikadau kutoka sekta mbalimbali kushirikiana ili kufanikisha mjadala huo.
So that whatever is captured here can also assist in policy making. That these are the resolutions from Cheptais community about the 100%. It is good we are getting now the feedback from that survey that will now inform how we shall move forward, going forward from now henceforth. Colleagues, God bless you.
The policy already exists, but we are encouraging that for this policy to be really implemented, all stakeholders must be involved within the community. I know there's a lot of work that is being put in with the different communities to ensure that there is transition rates, but if we could continue working collaboratively, multi-stakeholder engagement is really, really important for this exercise to be a success. Because when we were working, we collaborated with the village elders, We collaborated with the principal, with the head teachers, we collaborated with the community, the parents around, so that they are able even to inform the students of the existing opportunities within the community, such as bursary. So for me, multi-stakeholder engagement is really key to ensuring the 100% transition policy.
Naam, imebainika kuwa wazazi wengi kutoka kaunti ndogo ya Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon wameyatelekeza majukumu yao, hatua ambayo imewafanya wanafunzi wengi kutojiunga na kidato cha kwanza. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.